Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ukizingatia hili ni bunge la mwisho la kipindi changu cha kukaa bungeni na nikiwakilisha wananchi wa jimbo la Mlimba, na nawashukuru Watanzania wote na wananchi wa jimbo la Mlimba kwa kunipa ushirikiano katika kipindi changu chote cha miaka 5 kasoro hii. Mheshimiwa Spika, namshukuru vile vile kiongozi wa kambi rasmi ya ubungeni kuniamini kwa mara ya pili. Katika kipindi kilichopita nilikuwa naibu waziri wa kivuli maji, sasa hivi nimekuwa tena naibu waziri wa kivuli ujenzi, na kuwaamini wanawake wengi ndani ya chama chetu na kambi yetu. Kweli wanawake tunaweza bila kuwezesha, bali tukipewa fursa. Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia bajeti yangu hii ya mwisho kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kipindi hiki cha Bunge. Ningeweza kuchangia mambo mengi sana kama kawaida yangu, lakini inapotokea dharura ama shida katika nchi, ni vema nikajielekeza katika shida iliyopo ndani ya nchi yetu, hususani kwenye huu ugonjwa ambao ni muhimu sana tukauchangia kama wabunge, kuangalia hali za maisha ya wananchi na sisi kwa ujumla, ugonjwa huu wa corona. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kutoa pole kwa wananchi wote ambao wamepata na maradhi haya ndani ya nchi yetu na wengine ambao hatujapimwa, hatujui afya zetu, lakini vile vile nitoe pole kwa ndugu za marehemu ambaye alikufa ndani ya nchi yetu na akazikwa na serikali. Mheshimiwa Spika, huu ugonjwa ni hatari. Mheshimiwa Spika, katika hii bajeti ya Waziri Mkuu ni bajeti ambayo inaenda kuangalia wizara zote, lakini vile vile tumejionea wenyewe ndani ya nchi hii mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi yetu, hususan ndani ya mkoa wa Morogoro, hususan ndani ya bonde la Kilombero, Ulanga na Malinyi. Mwaka huu Mheshimiwa Spika, hili bonde lilikuwa linatoa mazao mengi sana, lakini mwaka huu kulingana na mvua zilizoanza mapema katika hili bonde hakuna mkulima aliyepanda mpunga, na walikuwa wanasubiri angalau mvua hizi za mwanzo zilizoanza ziishe ndo wapande, lakini mpaka sasa ninavyozungumza bonde lote limejaa maji, hakuna mkulima ameweza kupanda. Kwa hiyo hali ya hatari ndani ya bonde letu inaweza ikawa hatari zaidi katika swala la njaa. Hivyo basi ningependa kushauri bajeti hii ya Waziri Mkuu aliangalie hili na angalie kitengo chake cha maafa kitengewe pesa za kutosha kuokoa hali ya Watanzania, hususan wananchi wa Mlimba na wananchi wa mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, hali ya ugonjwa bado iko tete. Hata hivi karibuni nimetoka kuongea na mkurugenzi wangu kuonyesha kwamba amefanya nini katika kujikimu na hiyo kujikinga na hiyo hali, kuanzia maofisini mpaka kwa wananchi, kwa sababu yeye ndo anayekusanya mapato ya wilaya zetu. Alichonijibu anasema ni kweli ameweka maji na sabuni, na nikamsisitiza ni muhimu sana kanunua na sanitizer hasa katika maofisi, kwa sababu mtu anaweza asinawe maji, lakini ikiwa na sanitizer itamsaidia zaidi katika kushikashika vitabu na mambo mbalimbali hapo ofisini, na amenikubalia, anasema atafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, hali ni tete. Sasa kama sisi hatujapimwa, je, Watanzania ikoje? Nakumbuka Mheshimiwa kaimu kiongozi wa kambi Mheshimiwa Alimu Mdee aliomba angalau tuanze na sisi wabunge tuangalie afya zetu sisi ambao tunawakilisha wananchi, tuone hali halisi, alafu twende kwa wananchi vile vile. Hii swala linatakiwa liwe nchi nzima, kuwe na mafungu ya kutosha, kuwe na vitenganishi vya kutosha, ili tupime afya za wananchi wetu. Tunapochanganyikana tuonekane kwamba tumeshapima. Lakini kupima tu kwa kipima joto, kwa kweli mtu anaweza akanywa Panado na akija hapo akakuta joto limeshuka kwa dakika chache, lakini hali inakuwa sio nzuri, kwa sababu dalili zake ni nyingi. Sio kwamba kukohoa tu, mtu unaweza ukaanza kupanda joto lakini korona ndo unayo bado hujaanza kukohoa. Sasa tunapojiaminisha kwa kujipima tu joto, naona sio sawa sawa kabisa. Mheshimiwa Spika, hiyo hali ni muhimu tukaiona kwamba kuwe na bajeti ya kutosha katika kitengo cha maafa ili tuone namna gani tunaenda na milipuko inavyotokea ndani ya nchi yetu. Lakini sio hiyo tu, katika Wizara ya Afya kama ilivyosema kwamba ni asilimia 15 tu ya bajeti iliyotekelezwa. Je, sasa serikali inakuja na mpango gani mahususi kuhakikisha kwamba hela inatengwa ya kutosha katika hii wizara ili inapotokea mambo ya mlipuko tusitegemee tu misaada na sisi wenyewe tuwe na uwezo wa kujikinga.
Leo unasikia kwamba hapa ni Mlongazila ndio wameweka, labda waziri mkuu alitembelea Kibaha. Je, unaonaje sasa huku vijijini kwetu? Kwa mfano jimbo la Mlimba kuna treni, kuna wakulima, kuna wafanyi biashara wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Tanzania nzima wanaenda kule, lakini wananchi wa kule hawajui hali halisi ya ugonjwa huo. Kwa hiyo kupimwa na wananchi katika vijiji vyetu, katika maeneo yetu, na kuweka hizo tahadhari na hospitali kila wilaya au kila kule tusikokuwa na hospitali ya wilaya, kwenye zile hospitali za kata ambazo ni vituo vya afya, kuna haja kabisa ya kuweka emergency ili tunavyopata mgonjwa kwa dharura tuwe tunajua kwamba tunampeleka wapi, sio kama ilivyo sasa hivi watu tumekaa tu hatuelewi kitu gani kinaendelea, utafikiri kama hatuko duniani, tumejifungia hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, naomba nichangie katika hotuba hii ya Waziri Mkuu kuhusu masuala ya NIDA. Pamoja na kuwa waziri wa mambo ya ndani amesema NIDA sasa hivi wana mashine, wana hela, lakini hali halisi ikoje ndani ya wilaya ya Kilombero hususan jimbo la Mlimba? Wananchi wa jimbo la Mlimba hawana uwezo wa kupata vitambulisho vya uraia, hawana uwezo wa kupata vitambulisho hivi vya NIDA kwa sababu hawana cheti cha kuzaliwa, hawajamaliza la saba, lakini wako wengi watu wamezaliwa huko mashambani au machungani, hawajasoma, lakini ni Watanzania, wanatakiwa wapate hivyo laini za simu na vyeti. Sasa hiyo hali naomba kama alivyosema, sio mipakani tu watambuliwe na vijiji, hata kwenye vijijini kwetu, wenyeviti wa vijiji na mikutano ya vijiji iwatambue hawa wananchi kama kweli ni Watanzania, wapewe barua ili wapate kujisajili kwenye NIDA, la sivyo watakaa hivyo, wataonekana sio Watanzania ndani ya nchi yetu. Hiyo ni muhimu sana. Na bajeti vile vile ilikuwa ndogo, hawajafika kabisa watu wa NIDA ndani ya kata za Mlimba. Kati ya kata 16 wamefika kata 2 tu, kata 14 hawajafika. Naomba hilo lichukuliwe kwa uzito, waende wakasajili watu ili wapate hivyo vyeti. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa uchaguzi tumeshuhudia, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye uchaguzi mdogo nani Sofi. Hali ni mbaya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi.
Tayari kengele ya pili.
Ni dakika 10 Mheshimiwa Spika.
Ukiangalia hata saa yako.
Mbona mimi saa yangu haimo?
Haya, malizia sentensi ya mwisho. Malizia.
Mheshimiwa Spika, tume ya uchaguzi ndo amani ya nchi hii. Bila kuwa na tume ya uchaguzi, yani dakika 7 tu mimi nimeongea. Bila kuwa na tume ya uchaguzi tunatelekea nchi katika hatari kubwa. Leo tunacheka tuko hapa, lakini hakuna mtu atakayevumilia kuona anapolwa, kuona anafanyiwa vitu vya ajabu wakati ametimiza masharti, alafu tume inakuwa ya mtu mmoja, anateua mtu mmoja. Katiba iko wazi, tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili kuzidisha amani ndani ya nchi yetu. Bila haki amani haitakuwepo. Haki ni tunda la amani ndani ya nchi yetu. Tusifanye mzaha, tutateketeza kizazi, amani haitakuwepo. Miundombinu tunayofanya sawasawa na bure. Naomba sasa tume huru ya uchaguzi, mlete sheria, mlete vipengele turekebishe, na bunge ndo hili, ili twende kwenye uchaguzi salama. Chadema hatuhitaji uchaguzi usogezwe mbele hata sekunde moja. Tunataka hata leo ukitangazwa uchaguzi tuingie kwenye uchaguzi na tume huru, kwa sababu uwezo tunao, tumejipima, tunaweza. Na kwenye chaguzi ndogo mlishuhudia tulishinda mkatupora. Watanzania, hali haijabadilika, hali ni mbaya. Tunaomba tume huru ya uchaguzi, katiba iseme wazi. Nyinyi makatibu wa mezani, acheni mambo yenu haya.
Asante sana Mheshimiwa Susan, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi jioni kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi na nyinyi kuwepo hapa tukiwa na afya njema. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyoweza kuiongoza nchi hii kwa miaka 4 mfululizo. Na hii ni bajeti ya nne, bajeti ya nne ambayo haina ukakasi. Tunakwenda kifua mbele. Yaliyofanywa nchi hii ni makubwa sana. Lakini vile vile nataka nipongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yake yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pongeza pekee kwanza kwa kumudu spidi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua mlianza wengi lakini wengine wameteremka, watu ambao spidi iliwashinda, lakini wewe mwenyewe umebaki katika kiti hiki muda mrefu, na hiyo nakupa pongezi binafsi kwa kumudu kwenda na spidi ya Mheshimiwa Rais. Kwenye hotuba hii mimi naomba nijikite sana kwenye upande wa kilimo. Ni ukweli usiopingika, kwenye nchi yetu asilimia 65 ya Watanzania Ni wakulima na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.